Bwana vipi, mambo ni vipi mwana wa Hot Data 24? Bwana, kuna mambo mengi ambayo yamekuwa kirise up katika mitandao ya kijamii na Hot Data 24 imekuwa Bennett kabisa kukusogezea madini yote ambayo yanakuwa na happen huku na kule bwana, na dini ambalo this time around imekuwa likiendelea kutrend sana na kuendelea kushika hatamu kwa watu wengi kutaka kujua kwamba ni nini ambacho kimezidi kuexist au kuendelea kutokea haswa katika maisha ya macelebrity wetu, basi ni kuhusiana na uhusiano ambao umeweza kuvunjika wa wasanii kutoka hapa Tanzania ambao hawa ni macelebrity wakubwa na wamekuwa wako na mizizi ya cloud kubwa sana ambao wako nyuma yao, na watu wengi wamekuwa wakiappreciate kile wanachokifanya katika industry, mchango wao mkubwa ambao wako nao, kwa sababu wamekuwa wakituwakilisha katika level tofauti tofauti, level za kimataifa, lakini pia na level za kitaifa, tukimaanisha ndani ya Tanzania, lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania, tukianzia hapa pa 255. So wamekuwa wakifanya vizuri na wako na cloud ambayo ni kubwa sana ya fan base. So kuna vitu vingi ambavyo mashabiki zao wanatamani kujua kwamba ni nini ambacho kinaendelea behind the scene ya maisha yao, na of course vitu vingi ambavyo vimekuwa vikihappen tumekuwa tukikusogezea hapa, na moja kati ya kitu ambacho tumekuwa tukikizungumzia kwa ukubwa zaidi ni kuhusiana na ugomvi ambao umeweza kutokea baina yao, nikizungumzia Diamond Platnumz na Zuchu. Na hivi sasa bwana, kitu ambacho kimeweza kuhappen baina ya huu ugomvi ambao uliweza kutokea kimeweza kuwashangaza sana watu kwa sababu kimeweza ku capture zile feelings na attention kubwa sana, kwa sababu watu wame be surprised, lakini pia na mhusika mkuu mwenyewe Zuchu ameweza kuona sasa level ambayo ugomvi uliotokea ni mkubwa zaidi, kwa sababu hakujawahi ku experience kitu kama hichi na hajawahi experience kitu kama hichi kwamba kinaweza kikatokea, na wala haku expect pia kwamba anaweza kaingia katika dimbwi ambalo litakuwa ni zito sana kuweza kutoka, kwa sababu kwenye industry kama hii unahitaji kuwa na mkono wa watu ambao wanakusupport, na watu wanaohitajika kukusupport ni wale ambao wako na cloud ya watu, lakini pia wako na nguvu kubwa sana hasa kwenye industry. So pindi ambapo unakuwa na ugomvi na watu kama hao, basi kutoboa inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu unakuwa umelack kitu fulani hivi ambacho kitakusaidia wewe kuweza kufikia ile target yako au ndoto yako. So hit song yoyote unayotaka kuitengeneza, basi inabidi uende kwa producer ambaye yuko na cloud ya watu na anaujua mziki kwa namna moja au nyingine. So ukiwa unagombana na watu kama hao, basi utashindwa kupata vitu vingi zaidi ambavyo ni vizuri zaidi. Ndio kitu ambacho kimemkumba Zuchu hivi sasa na kufikia hatua ya kwamba hata wanafamilia pia kuweza kumtenga na kuweza kumwacha yuko lonely sana na kufanya maamuzi yake yeye mwenyewe as a independent person, na ni wakati mgumu sana ambao anaupitia sana Zuchu, kwa sababu no support ambayo anakuwa anaipata na vitu vinakuwa vinamwendea hadi kwa asilimia kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So everything goes on ambazo zinakuwa zinatokea bwana, zimekuwa zikiendelea kumfanya Zuchu bwana feel kwamba sasa maybe isolated na jamii, yani jamii imezidi kumtenga kwa namna moja au nyingine, kutokana na kwamba hapewi support yoyote na hamna mtu ambaye yuko backup nyuma yake, na wale watu ambao walikuwa ni wakaribu sana wakionyesha vibe 100% wote wameweza kumkimbia, haswa wanafamilia kutoka pale WCB wameweza kumkimbia kwa namna moja nyingine, wakiwa na msupport bosi wao ambao ni Diamond Platnumz. So hii ikaonyesha kwamba zaidi shaili kwamba Zuchu this time around ndio ile pale wanasema kwamba team alone but happy, yani kwamba mtu mmoja lakini furaha inaendelea kuwepo kwa namna moja au nyingine, na ndo wakati ambao anaupitia. Lakini moja kati ya watu ambao wamekuwa wakionyesha support kubwa sana kwa Zuchu basi ni mama yake mzazi ambaye ni Khadija Kopa, kwa sababu for the first time anasikia kwamba Diamond Platnumz ana date na Zuchu, alishaitoa maneno ambayo ya kuweza kumuonya pia mtoto wake kwamba Diamond Platnumz sio mtu wa kuoa. Diamond Platnumz ni mtu ambaye tunamjua kwa namna moja au nyingine, ni mtu ambaye anakaa na msichana atamchezea na kwa namna moja au nyingine atampatia mtoto, then wataweza kugombana na kila mmoja akaendelea na maisha zake, lakini sio mtu ambaye unaweza kaweka goals za kusemaje kukuoa kwa namna moja au nyingine. So alimhitaji mtoto wake awe makini ili itakapofika kipindi kama hiki basi kisiweze kumchukua kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu yeye ni artist na ma artist ni watu ambao wanahitajika kuwa active muda wote, wawe creative muda wote, ili kuweza kupata content zaweza kuziandikia katika ngoma na mwisho wa siku aweze kutoa ma hit song ambayo watu au fan base wataweza kuyakubali na kuweza kuyapenda kwa asilimia kubwa sana. Vinginevyo basi usipokuwa active utaweza kupishana kwamba wenzio Wataendelea kuwa active na kudrop out ma hit song, kwamba wewe utazidi kufukiwa na kuweza kupotezwa kwa namna moja au nyingine, na watu wakashindwa kugundua kwamba either upo katika game au haupo katika game kwa namna moja au nyingine. So mamake na Zuchu Khadija Kopa alikuwa ni moja kati ya mtu ambaye ameanza kuonesha interest kubwa sana kuendelea kumpigania sana mwanaye, lakini pia kumfariji katika kipindi hichi ambacho ni kigumu akiwa anakipitia, kwa sababu kulack support kama mtu wa Diamond Platnumz kibiashara zaidi, basi unakuwa ume loss, yani uko katika minus fulani hivi, kupata profit inakuwa ni ndogo sana, kutokana na kwamba hauna power kubwa sana ile ya kuweza kusema kwamba unaweza ukaitumia by the way. So hiki kitu kitakuhukumu kwa namna moja au nyingine. So inahitajika uwe mtu ambaye unatumia technique sana ili kuweza kufanya basi ngoma yako iweze kutrend, uweze kutengeneza maokoto mengi sana kupitia digital platform, iwe Boomplay, Audiomack, Deezer, Spotify, Amazon, YouTube, TikTok na sehemu zingine zote ambazo zimekuwa zikitumika kuuzia nyimbo kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii issue bwana inaonyesha kabisa kwamba Zuchu yupo katika mazingira ambayo ni magumu sana sana for this time around, kwa sababu amekuwa akikosa ile support ambayo anahitaji ili kuweza kumfanya pia aweze kufanya vitu vyake katika namna ambayo inakuwa ni bora zaidi, japokuwa yupo katika management na management kubwa ambayo ina manage basi ni WCB, lakini WCB mkurugenzi wao ni Diamond Platnumz ambaye huyu bwana ndo mpenzi wake na wako katika quarrel, so almost kutakuwa kuna vigilance fulani ambavyo vipo hapa katikati ambavyo vitakuwa vinakwamisha pia ufanyikaji wa kazi. That's why tunaona kama kuna ukimya ambao kametokea kutokana na hichi kitu ambacho kimeweza kuwa happen. So hisia za kimapenzi na kazi ndizo ambazo zitaenda kuathiri mfumo mzima wa Zuchu wa ufanyaji wa kazi, na mwisho wa siku pia tukaona pia kuna mabadiliko fulani. So tutegemee chochote ambacho kitaweza kuhappen baina ya hawa watu wawili, kwa sababu is not easy kuwa kwamba mlikuwa kwenye mapenzi na bosi wako afu bosi akakuchukia afu akakuendelea kusupport katika ile namna ambayo inakuwa bora zaidi. Ndio maana tunaona Diamond Platnumz mwenyewe boss ameweza kuachia ngoma ambayo inaitwa Komasava, lakini Zuchu hajaweza kuvibe nayo na kuonesha support yoyote ile katika ngoma hiyo. So hiyo inadhihirisha kabisa kwamba naye hajaridhia na ugomvi huu uko serious kwa namna moja au nyingine, na mwisho wa siku bwana, matokeo yake atakuja yeye Zuchu atakapo drop out ngoma, it means Diamond Platnumz naye ata support kwa namna moja au nyingine. Kibiashara inaenda kufelisha, lakini katika kimsimamo na branding basi inaendelea kuimarisha kwa namna moja au nyingine, so inakuwa ni blessing, lakini pia inakuwa ni harmful kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.